Karibu sana ndugu yangu msikilizaji. Leo ni siku nyingine ambayo tumepata fursa ya kujifunza Sauti ya Upatanisho. Neno la Mungu katika huduma hii ya Sauti ya Upatanisho. Siku ya leo tunajifunza neno la msingi sana katika maisha yetu, mawazo ya Mungu juu yetu. Neno linasema mawazo ya Mungu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha sana mnaposikia ujumbe huu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 kwamba maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya matumaini, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni, si mawazo ya mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuwazia mawazo mema katika kila hatua ya maisha yako, ndugu yangu. Mungu anakuwazia mawazo mema, kwamba ni katika ndoa yako, kwamba ni katika elimu yako, kwamba ni katika ujana wako, kwamba ni katika eneo lolote la maisha, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Tazama neno linavyosema, mawazo ya Mungu sio kwa yule aliyeokoka, sio kwa yule ambaye hajaokoka, ni kwa watu wote walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya matumaini na mawazo ya kuongezeka katika siku zetu za usoni, si mawazo ya mabaya. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo nataka nikuase na nikuambie ndugu yangu msikilizaji kwamba hali unayopitia, situation unayoipitia, iwe ni katika ndoa yako kuna changamoto, inawezekana kuna changamoto imejitokeza, kuna hiki na kile ambacho kinakuumiza. Jua leo kwamba mawazo ya Mungu siku zote juu yako ni mema. Inawezekana kesho Mungu atakusaidia, utaamka ndoa ikiwa shwari na kukiwa na amani. Hebu fikiria, mawazo ya Mungu kama ni mema, ni nani mwingine awaze kinyume na sisi afanikiwe? Mungu anavyotuwazia mema, Mungu anavyopanga mema juu yetu, ni nani anayeweza kupanga kinyume? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoa hiyo itapona kwa jina la Yesu Kristo. Elimu hiyo utaweza kufanikisha katika jina la Yesu. Ujana wako utaimarika na utaishi maisha ya ushindi hata katika umri wa utu uzima katika jina la Yesu. Hautashindwa, afya hiyo utapona, utapokea uzima, kwa kuwa mawazo ya Mungu ni mawazo ya matumaini na kuongezeka katika siku zetu za usoni. Nataka uelewe kabisa ndugu yangu msikilizaji kwamba kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kujikabidhi katika mawazo ya Mungu. Hebu mwambie Mungu, Mungu ninakukabidhi, ninajikabidhi kwenye mawazo yako. Ninaomba uchukue nafasi ili mawazo yako yatimie katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika elimu yangu, katika ujana wangu, katika umri wangu, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ajira na kwenye hiyo ofisi. Mawazo ya Mungu ni mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho watu wengi hawaelewi, watu wanapopita katika changamoto wanawaza kwamba Mungu amewatelekeza, wanawaza kwamba Mungu amewasahau. Lakini siku zote, uwe kwenye shida, uwe kwenye raha, mawazo ya Mungu ni mema. Mungu anakuwazia matumaini kwa ajili ya kesho. Kwa hivyo nataka leo uelewe ndugu yangu msikilizaji kwamba ni kweli katika dunia hii tunaweza tukapita kwenye changamoto mbalimbali, ziwe ni kuugua, ni maradhi, iwe ni kwenye ndoa vurugu, iwe ni kwenye elimu yetu kushuka viwango. Lakini fikiria Mungu anatuwazia nini kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya siku ya usoni. Mawazo yake ni mema, na ninaomba kwa sababu ya hilo Mungu akusaidie kujikabidhi kwenye mawazo ya Mungu. Tunapojikabidhi kwenye mawazo ya Mungu, mwambie Mungu take over. Holy Spirit take over. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Mungu chukua nafasi. Mimi nisionekane, wewe uonekane. Unitangulie katika njia zangu zote, ili mawazo yako yadhibitike katika njia zangu. Ukifanya hivyo utashinda na utaniambia, utaniandikia. Ninaomba Mungu akubariki sana unapoangalia na kushare na kusubscribe kwenye hiyo channel ya Sauti ya Upatanisho, na Mungu akubariki. Shalom, shalom. Hallelujah.